Maelfu ya wasafiri wanaonuia kurudi mijini wamelalamikia kukosa usafiri huku magari yakipandisha nauli maradufu. Ziara za wanahabari wetu katika baadhi ya vituo vya mabasi imebainisha kuwa abiria wengi wamekwama huku waliobahatika kupata nafasi wakilipa nauli za juu. Mwanahabari wetu Dennis Otieno anatupa taswira kamili.
Katika kituo cha mabasi mjini Kisii, foleni ndefu za wasafiri wanaorudi maeneo tofauti humu nchini zimeanza kushuhudiwa baada ya kukamilika kwa msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Hata hivyo, mamia ya abiria hapa wametatizika.
Wale ambao tunaenda Mombasa sana sana, tunataka tutoke hapa tufike Nairobi, tuone kama tutapata gari ya kuconnect kwenda Mombasa. Na watu ni wengi kwa hakika, na magari ni machache. Mpaka saa hizi sijapata gari, naendelea kusubiri, na kesho naelekea kazini. Sana shangaa, sijui kama nitapata nafasi ya kusafiri.
Nimepanga nitoka hapa by saa 3, lakini sijapata gari mpaka sasa hivi. So bado naendelea kusubiria nione kama nitapata gari.
Isitoshe, mahangaiko ya abiria hawa imechochewa zaidi na hatua ya wenye magari kuongeza nauli maradufu.
Tunapandianga 1000, lakini sasa hivi tunaambiwa 1500 shuttle, hizo zingine ni 2000. Tuko na challenge ya kwenda Nairobi, lakini sasa tunaendelea kusubiri. Tusipopata tutaweka mizigo tu hapa, tutarudi nyumbani, tutakuja tu kesho tena tujaribu bahati.
Zingine wameongeza bei from 1200 mpaka wamefikisha 2000. Naona kama ni challenge.
Mjini Nakuru hali ni ile ile. Katika afisi za mabasi ya usafiri, msongamano mkubwa wa abiria waliokwama upo.
Tumesubiri for like 1 hour ndio gari imekuja. But for those who are traveling from Nakuru to Nairobi, I can see wako na challenge kubwa kiasi.
Challenges on transport, lakini sasa ukiona venye magari zimekuwa chache na watu ni wengi, definitely fare lazima itaenda juu. We understand that it's economical scale now, so tunavumilia tu, tunalipa 700 lakini sasa tumelipa 900.
Ili tuongeze kitu kidogo, lakini tunawasikilia huruma bado hatujawaongezea sana, tumeongeza na 100. Tumeongeza na 100.
Katika mji wa Kakamega, baadhi ya abiria wamelazimika kusubiri zaidi ya saa 7 kupata usafiri kurejea Nairobi na maeneo mengine. Kampuni nyingi za mabasi zinazotoa huduma hasa katika eneo la magharibi zimedokeza kuwa abiria wengi walikata tiketi kabla ya tarehe 30 Desemba. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.